Fanyika mechi na Polisi pia ingefanyika katika tukio kama lile. Moja ilimhusisha goalkeeper wao, ilikuwa mechi sio na nani nadhani, sio kama sikosei, na Geita na nani. Fanya rafu ya ajabu, hakuna hatua zilizochukuliwa na matukio kadhaa. Hawa waamuzi wakikosea upande huku haraka wanapigwa mechi tatu, miezi mitatu, wiki tatu, siku tatu. Hawa wengine, na hii tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kuwaambia waamuzi nendeni, hatua zitachukuliwa. Ndio tafsiri, ndio tafsiri, ndio tafsiri. Unawezaje tukio kama lile la Polisi ukachukua hatua ukaacha tukio na Biashara? Yote ni michezo ya hatari, yote. Hebu nikwambieni ndugu zangu, hivi mnafahamu kuna mechi Simba waliomba kutocheza kwa sababu wachezaji wao ni wagonjwa, mechi na Kagera. The next day sisi tumecheza Sumbawanga. Shida yetu ilikuwa hivyo, hakuna mechi ngumu tuliyocheza msimu huu. Nawapa siri, kama mechi na Prison, wachezaji wameingia wanaumwa, lakini tukaambiwa hamjafuata utaratibu jinsi ya kuomba. Tukawaambia wachezaji wetu, hey guys, nyinyi wanaume, nyinyi wamecheza kina Mwamnyeto na mapanado sita sita, wallahi alazim, mechi ngumu sana ilikuwa. Mchezaji anakuwa half time anakuwa, wewe ushasikia mchezaji half time anakuwa panado anakuwa diklopa? Yes, sio tani. Lakini tulikuwa tunapambana. Favor hizo anapata mtu mmoja tu. Hizo favor ni kwa ajili ya mtu mmoja. Ligi ili iwe na haki lazima kuwe na fair ground. Lazima. Ili tupate bingwa halali lazima kuwe na fair ground. Ili tupate timu ya taifa imara, kwa sababu ligi yetu, timu yetu ya taifa inategemea local ligi yetu, basi lazima tuwe na fair ground. Lazima. Huna choice. Unawezaje katika hali ya kawaida unakaa unajiuliza, hivi kosa la Mwakalebela na Hassan Bumbuli yanalingana na makosa ya kuishutumu direct bodi ya ligi na TFF? Direct. Angalau mimi hapo naona naumba umba maneno, maana kwanza wananivizia nao nipige bani. Kwa hiyo inabidi ni set standard zangu mwenyewe. Lakini mtu katamka direct, direct. TFF na bodi ya ligi mmepanga bingwa wenu, sio chukueni kombe. Huwezi kushutumu taasisi kubwa kama ile direct. Alafu ni kiongozi mkubwa wa taasisi. Au katoa lugha za maudhi, lugha za kutukana, unaachwa. Maana yake nini? Tuna set standard ya kiongozi mwingine akifanya yale, mtakosa moral authority ya kuwachukulia hatua. Narudia, unapoacha makosa kama yale, kesho na kesho kutwa akifanya kiongozi wa club nyingine, utapata wapi legitimacy ya kumhukumu? Unapataje moral authority ya kuwahukumu hao watu? Kama unaacha huyu anatukana, anaishutumu bodi ya ligi, kesho na kesho kutwa akitokea kiongozi wa Biashara Shinyanga, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa reli Morogoro, kesho kesho kutwa akitokea kiongozi wa Tembo ya Mafia, unakuwa mhukumu kwa kigezo gani? Watu wakifanya reference, mtapoteza hata nyinyi uhalali wa kuheshimika ambao mnao. Tusiweke urafiki katika swala la haki za watu. Mpira unagusa feelings za Watanzania. Mpira uko beyond mambo makubwa hata ya kinchi. Mjadala ni mpira, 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 kuliko music, kuliko movie. Football ina nafasi kubwa. Hatutaki tupendelewe, hatutaki, hatutaki hata kidogo. Tunataka fair ground. Mechi ya juzi, jana nilikutana na Mayele ofisini, akaniambia brother, Mimi wakati mpira unachezwa ile goli pale ilipotokea ile incident, siku nikajua baba waamuzi wameona sawa, haikunijia ile akilini. Anasema amerudi nyumbani sasa, anaangalia marudio ile jambo, anasema nini, bado kidogo nipige simu chini. Yes, unamnyima huyu points 3 ambazo alideserve kwa maamuzi ya referee. Timu nyingine mfululizo katika mechi mbili maamuzi yake yameleta utata mkubwa mkubwa. Goli la juzi utata ambao mkubwa na kila mtu ameona. Mechi ile na Prisons, penalty ile kila mtu ameona kilichotokea. Lakini hata hatua jamani, ile ndio ishapita vile ujue. Ile mechi na Prison ndio ishapita. Isha. Labda hivi leo mimi nishasema utaona kuna kitu na ifanye hatua hapa, tutachukua hatua huyu na tutachukua hatua mimi na Bumbuli na nani na nani, kubalance. Anayekosea adhibiwe tu. Wajibu wetu sisi kukumbusha, hatu complain about referees. Tunawakumbusha hii ni klabu ya mpira, ina watu. Hii klabu inashabikiwa na watu wana mioyo. Hatutaki tuwafikishe mahali ambapo waone viongozi wa klabu yetu, klabu yao inafanywa sio haki, au sisi tumekaa kimya. Hatuwezi kubali, hatuwezi, mimi siwezi kwamba klabu yani haki haitendeki alafu nakaa kimya. Kwa nini niwe msemaji wa klabu hii? Singeenda kusemea dogoli. Nimekuwa tumechagua kazi ya mpira, lazima niseme, ikiwa ni pamoja na kusema yale ambayo tunaona tunatendewa sivyo. Mechi mbili mfululizo, point 6 zimepatikana katika wiki mbili siwezi. Wiki iliyokwisha na hii 6. Hebu leta statistics angalau kidogo watu waone tulipo sasa hivi. Na hii ni msimu huu. Hii ni msimu huu guys. Twende Sheikh.
Yeah.